Naona maisha ni yenye maana, ni kumtumikia Mwokozi, kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Ya tetemeko mpaka kufa. Ni heri siku zote kutegemea Yesu na kuenenda sawa katika nyayo zake, kwa kuwa yeye ni mchunga anayeniongoza vema.
Lakini hatujue kwenye safari itatukutana, hatujue kwenye safari itatukutana. Kuna watu wengine wanakuja duniani, lakini Mungu siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Mungu amemwona Jafeti anakuja, sisi tunamwona Jafeti anakuja, tunamwona kijana hodari, kijana mwenye anapendeza, lakini baba yake mwenye alimtuma wenda aliona kijana kesho yake na magonjwa fulani inaweza msumbua, atakuwa mzigo na kasoro kwetu. Alafu anasema acha nimulete pembeni yangu, nimutengeneze tena, nimurudishe upya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukaingia katika maumbile ya Mungu utaona kama Mungu ni baba.
Tusimwazie Mungu kwa ujinga.
Bwana sifiwe. Kuna vitu vingine tunaviona. Imani yetu inasema Mungu anaweza yote na anafanya kila kitu kwa wakati wake na muda na wakati kama na huyu. Tusiharibishe mapumziko ya malaika wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusisumbue mapumziko ya Jafet. Tungelimutakia mapumziko mema, na katika mapumziko mema yawe atutumie mwingine rafiki yetu. Tumempenda zaidi, lakini Mungu amempenda zaidi yetu. Wa milele Mungu ambaye anatutengeneza kwa mavumbi, amtengeneze tena kwa mavumbi, alafu tena aturudishie naye katika utukufu, na tutampokea. Tutashukuru Mungu.
Imani yao na imani ya kwamba siku parapanda zitalia, wataona tena mtoto Jafeti. Baba, tunasema asante kwa yote. Naona sasa tunaondoka, tunaelekea mahali kwenye tunaenda weka mwili, kwa sababu Jafeti kwenye iko saizi kanatuona na kila kitu yote tuko tunafanya ikanatutazama. Ikiwa tunaenda kuweka mwili yake mahali pake pa mwisho, Baba, enda pamoja na sisi, nitugali uziongozi wa Mwenyezi Mungu Baba, tukifika kwa maana salama, sifa na shukrani zitakurudilia.
Anatutazama. Yesu enda nasi, siongoze Mungu.
Asante kwa kuwa umesikia Papa, na asante kwa kuwa utaendelea kutupatia nguvu. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Kutumikia wewe pema, oh, haleluya, wakio tena wa mwendo wangu.
Bwana unayo magari maelfu na lenye linalonifaa. Unichagulie, unichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama mbinguni. Unichagulie, unichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama mbinguni. Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa nini
Naisema kama mpakaliwa mafuta wa Mungu, naisema kama mtumishi wa Mungu.
Nze nkyogera ng'eyafukibwako amafuta Katonda, nkyogera ng'omuweereza wa Mukama.
Nimeona Mungu anafariji watu.
Nze ndabye Katonda ng'abudaabuda abantu.
Majuzi niita na mutaita Apotre Mundeke, munasema Apotre tuombee na Mama Lorette.
Mulimpita ate ne muyita ne muyita n'omutume Mundeke, nanga mutusabire kubanga ekigumba zaala kigaanye.
Buzazi sasa nakatala fungu. Kama unaiamini upige mikono.
Ekyo oba okikiriza kuba engalo ez'amaanyi.
Ninaamini ipo Mungu.
Nze nzikiriza waliwo Katonda.
Na kuna mtu hata umoja mwenye anaweza zala hata watoto 12 mara moja.
Ate waliwo omuntu ayinza ozaala abaana nga 12, yamuzaala wano e Masaka abaana 60 omu.
Kitu moja, usilaumu Mungu.
Kigambo kimu, banange temuvuma Katonda, mugambe Mukama nti weebale, era muve wano nga muli basanyufu.
Mwambie Mungu asante. Na mutoke hapa musikie furaha. Mungu aliyeniita, Mungu wa Apotre Prince Mundeke,
Katonda eyampita, Katonda ow'omutume Mundeke Prince, aba ajuze luggya lwange abaana.
awajaze na watoto. Achekeshe nyumba yenu.
Haleluya, eh. Kembo, kembo, haleluya, eh. Haleluya, eh. Oh, sifa, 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 kule kwa Bwana sifa, eh.
Sifa haleluya.
Kweli sifa, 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 kule mbinguni sifa, eh.
Yule mtumishi wa Mungu tuzunguruke hapo.
Sifa haleluya.
Oh, tutaimba haleluya, eh.
Sifa haleluya.
Oh, haleluya, eh.
Sifa haleluya.
Oh, tena tena tutaimba, eh.
Sifa haleluya.
Oh, haleluya, eh.
Sifa haleluya.
Oh, nakokende
Nakokende na lola.
akokutana
Na Masiya Mobikisi.
olokola nani, eh.
Lokoleli akendeki nakokende nanga nalo.
Nakokende Oh, nakokende
Nakokende na lola.
okutana, eh.
Na Masiya Mobikisi.